Neno lilitumwa limekuja kwako, halina uwezo kwa anga yako, kwa maisha yako, because you don't believe the word. You don't believe the word. You don't believe the word. So even if that word will come, he will not heal you. It will not change you. It will not change you. It will not change you. Even that you will receive the word, the word will not transform you. The word will not transform you. You will not be transformed with the word. That is the problem where Christians now you are in. There is a problem in believing and there is a problem in following. There is a problem. Kile ambacho nitaongelelea jioni ya leo, why faith? Kwa nini imani? Wacha tuachana hiyo. Why faith? Why faith? Nilikuambia ya kwamba every Tuesday I'll be talking about faith. Paka ile siku huyo Faith, hata kama utazaa mtoto anaitwa Faith, I don't care. Mi bora Faith ameingia nda. Hata kama utaenda kuadapt mtoto na umuite Faith, I don't care. Hata kama utapata bwana umuite Fei Magi, I don't care. I don't care. But every Tuesday I said I'll be talking about faith. Because one thing that you need to understand, faith, it is the only thing you use to please God. Wewe unajiita Mkristo, kama una imani, wewe ni mtungi haina maji. Hata kama una maji hadi mpaka umetoboka, yenye hata tukiweka maji itatoka yote. So Mkristo ako namna hiyo, mwenye ananga imani, if you don't have faith in God. Leo nilikuwa nauliza mtu, nilikuwa nimemuita nikamuuliza, umeokoka? Bwana asifiwe. Because what I see, the only those people wale wenye wameokoka na wako na imani kwa Mungu ndio wataweza kuvuka hii mto naona. Am I talking to somebody? Ndio wataweza kufanya nini? Kuvuka hiyo mto. So kama Mkristo unahitaji hii imani kwa maisha yako. Na kama kawaida tumekuwa tukisoma Hebrews 11 and verse 1. The Bible says what? Tumekuwa tukisoma kila siku. Maandiko yanasema namna gani? Maandiko yanasema, now faith is the substance of things hoped for. Is the substance of things hoped for. The evidence of things not seen. Hauzioni, lakini unatarajia itatendeka. Lakini hata huoni kama utafanikiwa. But you believe. It is the substance of things hoped for. That is faith. So, you need to understand that faith is essential because it provides strength during trials. Faith provides strength during trials. Wakati utajikuta kwa majaribu, wakati utajikuta kwa mambo ambayo yanatendeka yenye wewe kwa moyo wako hautamani ama hujapenda itendeke, but as long as you have faith, faith will provide strength during your trials. Wakati wa majaribu, wakati wa vita, wakati vitu zimegeuka upside down, as long as you have faith in God, you will still have strength. Bwana asifiwe. Utakuwa na uwezo fulani ndani yako. It provides strength during trials. It gives you hope in certain times and acts as the foundation for salvation and spiritual growth in your life. It acts like a foundation for spiritual growth. For spiritual growth. That is faith. And that is why you need to have faith. Why faith? Kwa nini tu pastor aongelelee imani? Kwa nini imani?
Kwa sababu imani itafanya ukuwe na nguvu kama Mkristo. Imani itafanya wakati utaanguka utapata kusimama tena. The reason why imani inakaa kama it is a foundation, ni kama mwanzo wa Ukristo. Ama imani, mtu ambaye ako na imani ni mtu ambaye ana grow spiritually. Ni rahisi ugrow spiritually wakati uko na imani. So faith, another thing that you need to understand, faith empowers individual to overcome worldly challenges by trusting in divine agenda. It will help you. Faith will empower you to overcome worldly challenges. Zile matatizo za dunia itakusaidia kuvuka. Maybe hujapitia. Kuna watu leo hii wanapitia. Wewe upitii. Kuna watu leo hii Cecilia. Kuna watu leo hii sasa wanasema tu dunia simama nishuke. Dunia simama nishuke. There are people today, ile condition wamefika wanaona ni kana kwamba hawataweza. Mahali wamefika wanaona it is done. It is over with them. It is over. But because they have little as a mustard seed, they have faith in them as little as mustard seed. Even if they are down one day, because they believe, you will find them rising again. Bwana asifiwe. Utawapata wameinuka tena kwa sababu wako na imani, hata kama ni ndogo aje. Hiyo imani wako nayo, one day you will find them rising again. Maana ule mtu ambaye ako na imani hawezi akabaki chini. Hata kama leo utamwona chini, kesho utampata ako juu. Maana ni imani yake itampepa imweke hapo pa juu. Na leo hii nakutangazia kwa jina la Yesu, may the Lord release that spirit in you. Natangaza kuanzia leo, wacha imani yako ikue kwa Mungu. Wacha imani yako ikue kwa Mungu. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Let your faith help you. Wacha imani yako ianze kukusaidia. Ianze kukusaidia. You need faith. Ambia jirani yako unahitaji imani. So tukiendelea, because I want to go quickly. Nataka niende kwa haraka. Why faith? Number one, kile ambacho nafaa kuelewa. Number one, without faith, number one, it is impossible to please God. That is what one thing that you need to know. Hebrews 11 and verse number 6. Why faith? Because without faith, I cannot please God. That is why I need faith. Without faith, the Bible says, but without faith, it is impossible to please him. For he who comes to God must believe that he is, and that he is rewarder of those who diligently seek him. So you need this faith so that you can please him. That is why you need faith. You are asking yourself, why faith? Why faith? Why faith? Sio ule faith uko nayo kwa nyumba. Sio faith wenyu. I'm not talking about your faith. I'm just talking about faith in God. And the reason why you need that faith, it is because you want to please God. Faith is the access to God's things. When you have faith, you will have access to the things of God. When you have faith, you will be able to grow. Your growth will come easy. Growth yako itakuwa kwa rahisi sana. Itakuwa kwa rahisi. Wale wenye hawananga imani ndio sasa wana grow pole pole.
They are not even growing, they are crawling. Kitu yenye inafaa imchukue 1 month itamchukua 1 year. Because their faith is not there. But as long as you can have faith today, you can be able to please God. And if you can please God, whatever that is bothering you, Jehovah can release it in your life. Kile ambacho kinakusumbuanga, yeye anaweza akaachilia kwa maisha yako. Iwe ni relationship inakutatiza, as long as you have faith, the Bible says that with faith, it is possible. With faith, it is possible to please God. But without faith, it is impossible. Am I talking to somebody? So you need that faith so that that miracle can happen in your life. Hiyo miujiza umekaa ukiongojea, hiyo safari umekaa ukitaka kwenda, hiyo biashara unatamaningi kufungua, hapo mahali unatakanga kwenda, as long as you can have faith in the Lord, everything will be possible to your life. And I decree, I declare this evening, may the Lord do them in your life in the name of Jesus. Wacha Bwana aziachilie kwa maisha yako kile ambacho umekuwa ukiombea, natangaza ujibiwe in the name of Jesus. May you be answered in the name of Jesus because you have faith in God. Uko na imani kwa Mungu. It is impossible to please God without faith. Unahitaji hiyo imani. You are not the first person to go through what you are going. Maybe your neighbor yake ni worse kushinda yako. But as long as you can have faith, itakuwa sawa. Angalia jirani yako, mwambie usijali, itakuwa sawa. Mwambie itakuwa sawa. Mwambie utakuwa tu na mtu hii baridi na next baridi utakuwa umeshapata mtu. Mwambie hivyo, mwambie next baridi utakuwa ushapata mtu. Si umpige mabega umwambie hivyo. Lena, ambia jirani yako, mwambie usijali, next week mzee atakuwa amerudi. Baridi haitakuwa kusumbua. Ni kuwa tu na imani na kumuombea. Hii vitu inahitajingi tu imani. Kuna vitu zingine unajua huwezi sumbuana nayo. Hufai kusumbuana, ni kukuwa tu na faith. Na unajiongelelea tu, unajiita tu mkutano, unasema mimi naamini next baridi nitakuwa na mtu. Ninaamini next week nitaenda mahali nataka kwenda. Next month I must travel. It is by believing. Na unashikilia imani yako isitingizwe na mtu. Najua shida unasemanga uko na imani, lakini unaachanga watu wanaitingiza. So imani yako ikishatingizwa, hautakuwa na stamina ya kusimama. Unaweza ukaanguka anytime. Wakati utaacha mtu atingize imani yako, atingize namna hii na itingike kuku kuku. You can fall at any time. But if you will guide your faith, if you can guard your faith, hawezi ukaanguka. Hawezi ukaanguka. As long as you can guard your faith, falling is not your portion. Failing is not your portion. Struggling is not your portion. As long as you can guard your faith. And I pray for you. As they are crying, you will not cry. I say, as they are crying, you will not cry. As they are suffering, you will not suffer. As long as you have faith, I pray for you tonight. May the grace of God carry you. May the grace of God take you where you want to go. In the mighty name of Jesus, it is our month of too much grace. I pray, may the grace of God carry you in the name of Jesus, because you have faith in your God. Uko na imani kwa Mungu. Hauna imani kwa wanadamu. Uko na imani kwa Mungu. You have faith in God. So that faith, because of your faith, the grace is going to rest in you. After the grace is going to come in you, It is the grace that will carry you to the next level. It is the grace of God that will open those doors for you. Those doors that are closed, as long as you have faith, and then grace will come and open those doors for you. I pray for you, wacha itendeke kwa jina la Yesu. So another thing that you need to understand, why faith? Why faith? Number two, Jesus notices our level of faith. He notices. Anajua kiwango yetu ya imani. He knows the levels of our faith. Jesus notices. The Bible says in the book of Matthew 15, in the book of Matthew, we see two different people with two different faith levels. Matthew 15:28. Two different people with two different faith levels. The Bible says, then Jesus answered and said to her. Then Jesus answered and said to her, Oh man, oh man, great is your faith. Great is your faith. Let it be to you as you desire. Ya kwamba wacha ifanyike jinsi ambavyo umetamani ama jinsi ambavyo ulikuwa umetarajia, wacha ikuwe namna hiyo. Maana kama wewe umeamini, who am I? Let it be. Let it be to you as you desire. Part B, the Bible says, and her daughter was healed from that very hour. Kisha mtoto wake akapokea uponyaji. Immediately. The level of faith. Yesu anaelewa kiwango ya imani ya mtu. Anaelewa. And that is why you need faith. Am I preaching to somebody this evening? That is why you need that faith. Because he notices the levels of our faith. Verse 29, the Bible says, and Jesus departed from their ends and come higher unto the seas of Galilee. Come to the seas of Galilee and went up on the mountain and sat down there. Twende. Verse 30. Then great multitude come to him, having with them the lame, blind, mute, maimed, and many others, and they lay them down at Jesus' feet, and he healed them all. And Jesus did what? Jesus healed them. Next verse, verse 31, the Bible says what? As much that the multitude wondered, so the multitude marveled when they saw the mute speaking. Oh, watu wakaanza kushangaa. They saw the mute speaking, the maimed made whole, the lame walking, and the blind seeing, and they glorified the God of Israel. Jesus notices the level of our faith. If your faith can be high, your miracle can be quick. Am I talking to somebody? If your faith can be high, your healing can happen immediately. Your healing can take place immediately. Verse 32, the Bible says, then Jesus called his disciples. Now Jesus called his disciples to himself and said, I have compassion on the multitude because they have now continued with me 3 days and I have nothing to eat, and I do not want to send them away hungry, lest they faint on the way. Maana nasikia hao watu nimewakubali, nimekuwa na hao siku tatu na wamekuwa na mimi hapa siku tatu, siwezi nikawatuma na wako njaa. Naweza nikawatuma waende nyumbani wakafaint njiani. Verse 33, the Bible says what? Verse 33. My God, then what? The Bible says, then his disciples says to him, where could we get enough bread in the wilderness? Where could we get enough bread in the wilderness to feed such a great multitude? To feed them. Where can we get much bread to feed these people? To Feed such a great multitude? 34, the Bible says what? And Jesus said unto them, how many loaves have you have? 34. Jesus said to them, how many loaves do you have? And they said, 7 and few little fish. 7 and few little fish. So he commanded the multitude to sit down on the ground. What happened? And he took the 7 loaves and the fish and gave thanks to his God, to his Father. Broke them and gave them to his disciples. And the disciples gave to the multitude. Verse 37. And they did all eat. So they all ate and were filled. And they took up 7 large baskets full of the fragments that were left. They took with them other fragment bread that remaineth. Zile mashakura zilibaki baki. Unajua watu wakikulanga zile mashakura gathered and whatever zenye zimebaki. Those are fragment. Wakabeba 7 baskets wakaenda nayo. The reason why all of these are happening, because of the level of the faith. These people, they believed Jesus. And that is why hawaku, wanasemanga butuka. Hawakuamua kuenda, hawakuwa wanaangalia saa. 3 days sitting down mahali Yesu wako, wanamsikiza, wako naye hapo, hawamuachili for 3 days. Wewe 1 hour unaangalia saa, unatoka nje unashika simu, oh, unakuwa distracted, na ni only 1 hour. Oh, 1 hour only uko kwa simu. Oh, nilikuwa napigiwa simu na mzee, nilikuwa napigiwa simu na mtoto ati hajafunua nguo, sijui haja. Wewe acha kelele. The Bible says these people wamekuwa na Yesu kwa siku ngapi? Mpaka Yesu mwenyewe akasema ya kwamba haitakuwa mimi kwangu sawa nikiwaambia waende nyumbani njaa, na wamekuwa na mimi siku 3. So it means imani yako utulie na ushikilie na ukae mahali moja. You cannot go empty handed. Bwana asifiwe. You cannot go empty handed. Hawezi ukaenda bure. Wewe unaendanga bure maana una wasiwasi. Una wasiwasi. Umeingia kwa hii ibada tu ya 1 hour. Umetoka nje mara 3. 1 hour umeenda nje 10 minutes, karudi tena umeenda 10 minutes. So in that 1 hour utakuwa tu kwa Mungu only 10 minutes. Hizo masaa ingine umeharibu nje. Hivi vinyangarika viwili hivi. Nyinyi ni nini inaitwaje? My sauti is not okay. I prayed the whole night. My sauti is not okay. Bwana asifiwe. Yeah. 3 days with Jesus. Natamani hiyo. Natamani hiyo. 3 days sitting there. And ndio maana sometimes you find me sitting in my office 24 hours without eating, sitoki nje, nimekaa in his presence. Am I talking to somebody? Si ati sina shughuli. Hey, kama kuna mtu anakuanga busy ni mimi. Mimi nakuanga busy. Hata sasa ningekuonesha tu ma message. Oh, tupatane town. Oh, tufanye, tuende, tuende. Nikikuonyesha unasema mbona pastor uendi? Kama kuna mtu busy ni mimi. Wengine, oh pastor nitembelee, oh pastor kuja, oh pastor nitapika lunch, wengine pastor nitapika supper. Pastor, wengine pastor nimenunua kitanda kuja, pastor kuja aone kitanda umenunua surely. Wengine kuja nikupeleke lunch, na mwenye anataka kupeleka lunch ni single mother. Sasa unaangalia tu hawa watu ni wa mashetani, hawa wanatumiwa na shetani. Pastor, unajua niliachana mzee wangu for 1 year, so nakuanga tu peke yangu, unaweza nitembelea. So for what purpose? So kama mimi nataka kuwa busy, mimi naweza kuwa busy, naweza tembelea watu the whole week. Ni vile sasa I don't care with the husband left you, you buy a new bed. I don't care. You care what is caring you. Let me care what is caring me. Bwana asifiwe. Yeah. So unadhani mimi siko busy? Niko busy ma meetings. Nikupatia WhatsApp yangu. Hata ungekuwa mke wangu ungeniacha the same day.
But my wife anachukuanga tu hivi anasoma anacheka tu anasema, "Hey, pastor, pastor." Anasomanga tu akiniita pastor, pastor. Eh? Ya amezoea maana alipewa hiyo uwezo. Wewe hujapewa hiyo uwezo. Wewe hiyo tu moja tu ukienda ati mzee wangu alienda for 2 weeks, unaweza nitembelea. Si nilikwambia? Nilijua tu. Nilijua tu. Wewe, nilijua tu. Nilijua tu. Bwana Yesu asifiwe. So ukiona nakaa hapa 24 hours, nakaa 3 days. Nataka hizo samaki 7 hata mimi nikule. Nikue apate, hata mimi nizichukue, nikue na portion, my portion there. Wakakuwa na Yesu for 3 days. Yesu akaona no, I will not leave them. Sitawawacha hivyo. Lazima niwape kitu. You cannot be in the presence of God. Na ndio maana I think, ndio kwa maana mke wangu alitambuanga hiyo kitu. Ndio maana saa zingine ananiambianga enda kaa kwa kanisa. Kama hii round naye nimekataa, amenituma kwa kanisa nikakataa. Ameniambia kaa kwa kanisa 1 month na nikakataa. Nikakataa kumsikia raundi. Anajuanga nikiwa hapa lazima nitapewa hata mimi samaki na mkaa. Siwezi nikakosa, na maji. Vitu tatu lazima nitoke nazo. Mkate, maji na samaki. Lazima nitatoka nayo. If I will be here. If nikikaa tu hapa 1 week from Monday mpaka Sunday, nitoke jioni. Natoka kaa niko sawa, na smile tu. Samaki imepatikana. Mkate imepatikana. 3 days. Hata Yesu mwenyewe ataona, atasema yenyewe huyu mtu imani yake iliinuka juu. Sasa siwezi nikaacha arudi kwa familia yake mikono mitupu. Ndio maana hata Waswahili wakasema asiyekuwepo, yeah, hata Mungu anajuanga hiyo. Kama utakuwa yako haiko. Haiko, imeenda. Negodhieo. Ne? Negodhiero, imeenda hiyo. Kama hauko yako haiko. So you must be here. So wale nyinyi mnaendanga huko mnanipigia simu ati pastor simama na mimi kwa maombi. Kumbuka mimi. Wewe kwa hapa. Ndio hiyo mkate upa. Ati pastor simama na mimi. Mimi nitakaa. Mimi nitakaa. Ukiniambia nisimame nikae. Ukiniambia nikae nasimama. Nani ametoa zile viti hapa? Rudisha hizo viti hapa. Viti zenye zilikuwa hapa. Na sijasema hata zitumike. Nyinyi mnakaanga aje? Ingine iko wapi? Rudisha hapa. Bado tunazichemsha. Hizo bado ni viti virgin. Ama mtu amekalia. Nani amekalia aanze kuwashwa nini huko? Wafurumbanya. Hizi wachana nazo hapa. Mpaka ile siku ndasema kalieni. Hizo wacha zikae hapa. Wewe, mbona cheza kununuliwa kiti? Is a miracle. Wewe nani amewahi kununulia kiti? Kama si mzee, niambie tu ni nani, hata sister yako. Hakuna. So wewe acha hizi zikae hapa. Wewe umeinuliwa kiti na nani? Ni wewe tu. Ni wewe Magi. Ni wewe tu, hakuna. So mimi nimewahi nunuliwa kiti. So acha ikae kwa madhabahu. Hizi ndio hivi ndio mtu Mungu anaonanga. Mungu anaonanga. Si mnakumbuka tukinunua viti? Wewe ulinunuanga viti ngapi? Ulinunua nini? TV? Nini? Oh, wewe ulinunuanga mlango ya choo. Nyuma nyuma before hizo mlango ikuje na mati. Au kununuanga kiti na ulisema utanunua. Wewe Magi ulisemanga utanunua kiti. Nakumbuka sana. Sasa hata vizuri nimekumbuka. Sasa naanza kudai deni. Wewe ulisema unanunua ngapi? Moja. Wewe ununue kiti moja. Mlinipatianga pesa ya viti kama 7. Si ndio? Ilikuwa kama viti 7. Mkakaa mpaka Jose akakuja kuniambia ati wamama wanasema ulikula pesa yao. Nikasema sasa watu nafikiria nilikula pesa. Wacha watajua. Mimi nikaenda nikawanunulia 23 viti 23 nikaleta hapa. So plus hizi ni 25.
25 plus 50. Tukishafikisha 100, sasa tununue plastic. Tunanunua zile conference, zile za red. Si ndio? Na moja ni 2,500. Hiyo si ni pesa kidogo. Sawa, utanunua 10, wewe ununue 20, wewe ununue 30, wewe ununue 100. Mimi ninunue 1000. Sina, tunaenda mbele. Hiyo ni imani, that is faith. That is faith. Hiyo ndio imani. So number 3, why you need faith. Faith moves God to act. The reason why you need faith, because faith moves God to work. Faith moves God to work. Naona mume wake anasema it is true. Anasema hapa it is true. Sikiza amekuwa mzungu. It is true. It is true. Faith moves God to act. Mark chapter 2 verse 5. Mark chapter 2 verse 5. Mark chapter 2 verse 5. The Bible says what? When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, "Son, your sins are forgiven you. Your sins are forgiven you." Next verse. Your sins are forgiven. Verse 6. And some of the scribes were sitting there and reasoning in their hearts. He says ya kwamba your sins are forgiven. The reason why dhambi zake alikuwa amesamehewa kwa sababu ile imani ambayo alikuwa nayo. Hebu let us go back to verse 4. Tuanzie hapo verse 4. Verse 4 hapo ama hata verse 3. Twende verse 1 sasa, tuanzie hapo. Hapo ndio tutaanza, tuendelee vizuri. Apostle usichome, sitachoma. And again he entered Capernaum after some days, and it was heard that he was in the house. Immediately many gathered together, so that there was no longer room to receive them, not even near the door. And he preached the word to them. Verse 3. Then they came to him, bringing a paralytic who was carried by 4 men. Wakamleta. Alikuwa amebebwa na wanaume wanne. And when they could not come near him because of the crowd, they uncovered the roof where he was. So when they had broken through, they let down the bed on which the paralytic was lying. Mahali alikuwa amelala. Verse 5, the Bible says, and when Jesus saw their faith, he said to them, paralytic son, your sins are forgiven. Naye akapokea uponyaji. Juzi niliona pastor fulani akiulizwa swali ya kwamba if you are pastor na unaombeanga watu kwa kanisa na wanapona, mbona uendangi hadi hosi uombe watu hosi? Hao watu wenye wako hosi wamelala. Si ati we don't pray for them. We pray for them. But because imani yao ilikuwa kwa daktari, wakae kwa daktari, sasa ni wakae hu? Yeah. Unaona hao watu vile wanasema walibebana, huyu mtu alibebwa na watu wanne, sugundugundu. Unajua sugundugundu? Do you know sugundugundu? Itingi malo sugundugundu. Yani in other words ni nini wewe? In other words, for example, wewe umebebwa na watu wanne. Mwingine ameshika huku, mwingine ameshika huku, mwingine ameshika huku, mwingine ameshika huku, na umeinuliwa juu. Kwa sababu gani? Huwezi ukatembea. We ni mgo. Unapelekwa mahali Yesu yuko. Unapelekwa mahali Yesu. Lakini hata vile mlifika hiyo area Yesu yuko, hamngeweza kufikia Yesu. Hivyo ndio maandiko inasema. Hawangeweza kufikia Yesu. Kwa sababu gani? The crowd was too much. Sasa mahali ambapo walikuwa wameingia the room, wakatoa roof. Sasa Yesu kumbe alikuwa anawaangalia. Wakatoa roof.
Sasa Yesu akawaangalia akasema, hiyo imani mko nayo, hiyo imani, pokea uponyaji na dhambi zenyu mmesamehewa. Bwana asifiwe. That is how things goes. The level of your faith. If you can have that faith in God, your life will change automatically. Kuna mama akamwagika damu akasema, if I can go where he is and touch his garment, I become whole. Akatoka tu kwake na maarufu na makilio na kujivuruta. Yeye ajali watu wanamwambia ni naye anaenda, najua huyu mtu nikikutana naye lazima maisha yangu itabadilika. Na hivyo ndivyo kulingana na imani yake. Maandiko inasema akapokea uponyaji. Hata wewe jioni ya leo nakutangazia, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Nasema pokea uponyaji kwa jamii yako in the mighty name of Jesus. No matter what they are trying to do, may the Lord heal you. I say may the Lord heal you. I say may you be forgiven. Nasema usamehewe kwa jina la Yesu Kristo. Usamehewe dhambi. Am I talking to somebody? So the reason why you need faith, nimekwambia number 3, because faith moves God to act. Faith moves God to act. Inafanya Mungu anafanya kazi kwa maisha ya mtu kwa haraka. Give me the book of James chapter 1 verse 5. The Bible says, unless we ask in faith, unless, if any of you lack wisdom, let him ask of God, who gives to all liberally and without reproach, and it will be given to him. Verse 6, if there is anybody lacking something, what do you lack? A lot of. Najua unaweza andika mpaka hata kitabu ya 200 pages. What do you like? What are you lacking? You can just ask God. Si ni maandiko inasema hivyo? Hello? Si ni maandiko inasema hivyo? And verse 6, but let him ask in what? In what? Let him ask in what? Let him ask in faith with no doubting. The problem, si ati haulizangi, wewe unaulizanga kwa Mungu, lakini you have full of doubt. Tomaso. Una doubt sana. Na Mungu si nisaidie tu, aki Mungu nipite hapa. Lakini si hata nani anaweza nisaidia. Kama sijapata, nani atanisaidia? Doubt. But let him ask in faith without not doubting. For he who doubts is like a wave of the sea, driven and tossed by the wind. Anybody that is doubting God. Verse 7, the Bible says what? Skiza hiyo. For let not that man suppose that he will receive anything from the Lord. That person that is doubting. Asidhani huyo mtu kuna kitu atapokea kutoka kwa Mungu. You cannot receive anything from God because you have the spirit of doubt in you. So if you are asking anything, ask when you believe, when you have faith in your God. Kuwa na imani kwa Mungu. Kuwa tu na imani kwa Mungu. Because faith moves God to act. Faith always moves God to act. Without faith, God cannot be moved in your life. God cannot be moved in your life. Hawezi hata kutingika namna hii. So kama Mkristo unahitaji hiyo imani. Unahitaji hiyo imani. Maana maandiko imetuambia, for let not that man suppose that he will receive anything from the Lord. Hebu niweke kwa NIV tusikie inasema aje mtamu mtamu. Inasema hivyo vizuri vizuri. Twende. Ehe. That person should not do what? Expect to receive anything from the Lord. That man, that person. Hebu niwekee ile subject mwalimu alitufunza King James, my subject. Usikie vile nasema. Hii mnaogopanga wengi. For let not that man think that he shall receive anything from the Lord. Let not that man think.
Usiwaze ya kwamba kuna kitu utapata kutoka kwa Mungu. If you are doubting, well, you just doubt your husband, doubt your mother, doubt your father, but don't doubt God. Hello? Eh? Doubt, and even your boss doubt. Where doubt hata huyo boss wako mdoubt. Muone ni kana kwamba atakukata tena, uone hata kukata tena, ona atakuongeza tena, ona atakuongeza tena, unaona atakwambia sawa tena, ona atakwambia we doubt. But when it comes to God, have full faith. Am I talking to somebody? Hata mimi siwaamini hapa. I doubt all of you here. Wewe maana hata naweza kaa hivi nijikute umetoka mbio. Umetoka mbio. Umetoka mbio. But God, I know God is here with me na hawezi akaniacha. Men can run, but God will not run away from you. He will stay. God will always stay. New Translation ama ECV. ECV. Ehe. New Translation kama ECV hakuna. Inasema namna gani? Jesus of Nazareth. King New Translation NLT ama ECV. Muthukumu mwangai. Muthukumu mwangai. Hiyo ni kusema nini? Oh, muthukumu. Unajua mimi hizi vitu zinakujanga tu. Nasikia kanga tu hivi, nasikia nimeongea Kiganda, na kanga hivi nasikia nimeongea Kikamba. Zinakujanga tu. Kuna pastor aliniambia kuna wakati alienda kuhubiri Ushago for that first time. Na hajawahi hubiri na Kijaluo. Na ni Mjaluo, kuhubiri na Kijaluo ni ngumu, hata mimi sijui kama naweza weza. Lakini wakati alifika, Roho wa Mungu alimfunza, aliingia kuingia mpaka akajikuta. Kuna mwingine alisema alienda Ukambani akahubiri na Ukambani yote, na alikuwa Mluya. Na akahubiri na Ukambani, Wakamba wakaokoka. Anawaambia neseu nesiau siau siau. Najua Wakamba wanakanga kama wa China. Wanaongea sana. Usinigonge na mawe. The Bible says do not touch my anointed. So usinigonge na mawe nikisema Wakamba wanaongea sana. Kama wengine wamekuja, nani amewaleta kwa ofisi? Kazi yao tu ni kucheka cheka tu. Kiki, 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 kiki. Nikawaambia warudi ibada, hawajakuja. Nilijua tu hawezi kuja. Wakaenda. Nilijua hawezi rudi. Bwana asifiwe. Na nikajua tu vile wanaongea, nikasema ni Mkamba. Nikauliza, wewe ni Mkamba wa wapi? Wanakaa kama wa China. Kama nimeona Mchina mwingine. Mchina, nakuanga na Mchina mwingine rafiki yangu amenitumia kwa WhatsApp video fulani ya kwamba bibi Mchina na bwana Mchina wanagombana bibi yake. Anaambia bibi, anaambia bwanake, nilikukataza usikunywange kofi. Unaona sasa tumezaa mtoto black. Nilikukataza. Na wanaongea koko koko kama Mkamba tu exactly. Kwani ni uongo? Wa China sana wanakuanga wafupi. Si ujiangalie. Si ujiangalie. Siansi anakuanga mweupe sana hata kushinda mzungu. Si ujiangalie, ona, ona, ona. Sio waone. They are always like that. Na Mchina akipenda amependa. Na Mkamba naye the same. Tunasemanga they are free giver. They can give anything. But ni watu wazuri. Ni watu wazuri ama wabaya? Hebu wapigie makofi. Hebu pigia huyo Mkamba makofi mazuri. Oh, apostle ananiambia ninachoma. Apostle Mnyana ananiambia ninachoma. Wakamba ni wazuri. Jipigie makofi Mkamba. Hata mimi unajua mimi ni Mkamba. Do you know? Wacha nichome tu hii ya mwisho sasa. Wacha nichome hii ya mwisho. Do you know, nikiingia Nairobi, my first girlfriend alikuwa Mkamba. Na nilioneshwa Kenya, nilioneshwa. But ni wazuri.
Leo nalianga slippers ya 150 nilimbuyia. But ni wazu. Hebu jipigie makofi tena. Sasa we Mluya umecheka na we ni Mluya fake. We Mluya umecheka cheka tu hapo na we ni Mluya fake. Jana nilikuwa nauliza my wife, mbona unapenda nyama sana hivyo? Nikasikia tu Angel amemjibu, sijui ni Mluya dad. Kamuuliza, kwani Waluya wanapenda nyama? Kaambia, kwani hujui daddy Waluya wanapendanga nyama? Wewe sisi unapenda nyama? Eh? Haupendi? Wewe ni Mluya fake. Huyu ni nani? Ulikuwa umeleta? Eh? Wa wapi? Wa Siaya. Shida iko wapi? Unajua ulileta tu ukaacha. You are not telling me anything. Eh? Nani alikwambia? Si useme tu my sweetheart. Wacha kusema my mzee yangu. Si anakusikiza hapa. Sema tu my sweetheart told me to bring. Simple as that. Hautagongwa na mawe, si yako, ni wako huyo. Ama si ni yako, si ana akikata waya, si anajua kufix waya katika TTT ya gitaa. Anajua kufix. Kwanza Jose anasema huyo Mkamba alijua kupika chapo sana, maana alikuwa alijua kupika chapo sana. Alikuwa nakumbuka yeye anamjua. But anyway, tuachane na hiyo. What I was meaning, faith moves God to act. Faith moves God to act. Another thing that you need to understand, faith strengthens us during trials. Faith strengthens us during trials. Can you give me Ephesians chapter 6 verse 16? Faith strengthens us during trials. As long as there is something that is bothering you. Because unajua hii maisha tunakaa, tuko na maadui wengi, we have enemies. Lakini it is our faith that acts as a shield to protect us from his schemes. So the Bible says, in additional to all of these, in addition of what? Of all of these, hold up the shield of what? The faith. Hold up the shield of faith to stop the fiery arrows of the devil. Hold up the shield of faith. Kuwa na hiyo ngao. Kuwa na hiyo ngao. The shield of faith to stop the furies of devils. Many a times Christians there are a lot of battles in their lives, but they cannot overcome. The reason why, there is a problem in their faith. Kuna tatizo kwa imani yao. Bwana asifiwe. Kuna tatizo kwa imani yao. Na ndio maana unajaribu, unaenda mbele, unarudishwa nyuma. Unajaribu, kaa kuna watu wanapigwanga vita sana, ni nyinyi mmesema mmeokoka. Wewe si uangalie, kuna mtu aliniuliza, "Pastor, mbona hawa watu wenye wajaokoka, walevi, wenye wanafanya vitu hazifai, maisha yao tu ni mzuri, inaendelea?" Eh? Inaendelea. Lakini wewe mwenye unaongea in tongues in capital letters. Eh? Wewe mwenye unalia because they want to fight you, ndio usiamini ule mtu unaamini. They want to bring you down. They want to make sure you are defeated. Lakini wale walikuwa sha defeated, yao ni ya kwa muda. One day watakuja wakutafute wape msaada. Na do you know, let me tell you one thing. Unaonanga vile unaona tu unateseka hivi, hao watu wanakuangalianga, unasema aki we Mungu alikubariki, wewe unaendelea mzuri. I have friends. Kwanza nilikuanga na mwingine hapo, rafiki yangu sana. Alikuwa ananiambia, "Hey, pastor, wewe unakuanga tajiri." Kaambia aje? Eh? Mtu anakuambia wewe ni tajiri na mkienda kukutana naye pale, wewe umepanda pikipiki ama umepanda Uber ama umepanda mathree kwenda kukutana naye, lakini yeye anakuja na Discovery D6 anaendesha hivi na anakuangalia anasema, aki wewe, natamani kukaa kama wewe, umebarikiwa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Wewe kwa macho ya kawaida utaona wame make it, but in the realm of the spirit, hata usiku hawalali, hata hawalali. Nilisikia mkiimba ati ya kwamba ati eliulie kwa Range Rover, ati eri maskini. We lia, we tamani tu ile siku utapewa hiyo Range Rover, hiyo machozi hata itawaitoka. We cheza tu hapo vile uko hapo hivyo, you okay and God is going to do more in your life. Bwana asifiwe. As long as you have faith, as long as you trust him, as long as you do what you are supposed to do. In addition to all these things, hold up the shield of faith to stop the fiery arrows of the devil. If you cannot hold up those things, James chapter 2 verse 3 says that the testing of your faith produces patience. James 2:3. If you give special attention and good seat to the rich person, nasikia hiyo, but you say to the poor one, you can stand over there or else sit on the floor. Well, twende. Doesn't this what? Discrimination show that your judgment are guided by evil motives? This your judgment are guided by evil motive. This is your judgment. First Peter chapter 1 verse 7. The testing of your faith produces patience as we stand firm in faith through faith trials. First Peter, the Bible says, these trials will show that your faith is genuine. These trials will show what? Kwani hao watu wamekuandika? How much do they paying you? Arafat. How much do they paying you to do this? Eh? Tell them, don't use me. I'm not usable. Tell them I'm not usable. Bwana Yesu asifiwe. These trials will show that your faith is genuine. It is being tested as fire tests and purifies gold. Though your faith is far more precious than mere gold. So when your faith remains strong through many trials, it will bring you much praise and glory and honor on the day when Jesus Christ is revealed to the whole world. The day Jesus Christ will be revealed to the whole world. Your faith is precious than silver, than gold. Your faith. Your faith is far more precious than gold. So faith is very important. That is why you need faith. Am I talking to somebody? So wewe usiangalie Range Rover ukasema, hiyo imani nilikuwa nasema, pasia anasema wacha hii kai Range Rover kwom. Umetupa kitu kikubwa. Maintain your faith in the Lord. Bwana asifiwe. Maintain your faith in the Lord and your life will be transformed forever. Verse 5, number 5, tukimalizia because of the time. Faith fuels what we do. Faith did what? Inafanya nini? It fuels what we do. And then kuna kitu mimi nasemanga. If you cannot take notes, anywhere you will go, I prophesy you will not be noticed. Hata uvae ujipake rangi namna gani, no one will see you. Hakuna mtu atafanya kss, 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 because you don't take notes. Hata utembee kwa makucha ufanye hivi ti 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 ti, no one will notice you. You must learn to take notes. Bwana asifiwe. Because even me, I use time to search these notes. So hata wewe naandika. Mimi naweza kupatia kitabu yenye niliandika notes 2017.
Iko mpaka wa leo. Unazionanga hapo kwa ofisi imekaa hivi. Hizo ni notes, hata zingine bado ziko kwa nyumba. Na ninakuanga mkali hata nikipata page moja mtoto hata ameshika hivi. Wewe, hiyo unaachana. Notes za 2014, kitabu zenye nilikuwa naandika hivi, pastor akihubiri mimi naandika hivi. Niko nazo mpaka wa leo. Wewe nioneshe kitabu yako ulitumia Sunday. Ile tu ulitumia Sunday. Wengine hata hajui iko chini ya meza ama sijui iko juu ya kitanda ama alienda nayo kwa jikoni akaweka, haelewi. Every Sunday unakuja na mpya. Every Sunday unakuja na mpya. Na haina kitu. Haina kitu. Hata uandikangi anything. Unaandikanga tu scripture, verse, 1 Peter 1:8 na una relax. Tena unaongojea James 2:3 una relax. Bwana asifiwe. Na hata ukiweka hiyo 1 Peter 1:8, do you read that 1 Peter 1:8? Do you read at home that scripture? Unaisomanga ukifika nyumbani. Unajua maybe mimi naweza kuwa nimeisoma haraka ija kuingia. So wakati you are alone, uko peke yako nyumbani, ndio sasa unaisoma, unaidigest, ikuingie vile iliniingia wakati nilisoma. Ama wewe unaandikanga tu kwa sababu pastor amesema we take notes ndio tusikue noticed. Don't make me laugh more. Bwana asifiwe. Nyinyi wa Kristo nyinyi na mnaenda mbali. Sema ninaenda mbali. Si useme unaenda mbali. Ama unaenda karibu Lena. Unaenda mbali. Karibu ni hapa junction. Unaenda mbali sana. Unaenda mbali. So faith fuels what we do. James 2. James 2:26. We demonstrate our faith in God by what we do and how we live our life. We demonstrate our faith by what we do and how we live our normal life. The Bible says, just as the body is dead without breath, so also faith is dead without good works. Faith is dead. So faith fuels what we do. We must do something so that faith will fuel it, so that we can receive. Am I talking to somebody? It fuels what we do. So you must do something. Naona naambiwa sound. So I don't know what's wrong with sound, mteule. Angalia haraka. You must do something even if you are saying, I have faith, I have faith, I have faith. Kwa hiyo imani yako, kwa hiyo imani uko nayo. Kwa hiyo imani uko nayo will fuel what you are doing. The faith that you have will fuel what you are doing. Bwana asifiwe. And after that, your life will change. Your life will change forever. The Bible says, James 2:17. James 2:17. So you see, faith by itself is it enough? Unless it produces good deeds, it is dead and useless. Unless it produces good deeds, it is dead and what? Useless. It is dead and useless. So you must have that faith. Verse 18, the Bible says what? 18, the Bible says, now someone may argue, some people have faith, others have good deeds. But I say, how can you show me your faith? If you don't have good deeds, I will show you my faith by my good deeds. Tuone mimi na wewe nani maisha iko mbele ama maisha iko nyuma. So faith will fuel what we do. Very quickly, our faith can encourage others.
Our faith encourage others. Andika hapo Colossians chapter 1 verse 3 to 4. Number 7, the last but not the least. Faith is the foundation of salvation. Faith is what? The foundation of salvation. Faith is the foundation of salvation. Kama vile tulikuwa tumeanza, nikakuambia ya kwamba and faith acts as the foundation for salvation and spiritual growth. Tukianza nilikuambia hivyo. So faith is the foundation of salvation. When Jesus walked the earth, the Jewish people were sure they had to keep all the rules of the law in order to be accepted. Galatians chapter 2, verse 16. Galatians chapter 2 and verse number 16. Yet we know that a person is made right with God by faith in Jesus Christ. The person is made right. So it's the foundation of salvation, faith. So kama umeokoka, imani yako inafaa ikuwe strong. Unasikia Cecilia? Hata kama utaambiwa haiwezekani, we jua tu itawezekana. Itawezekana. Hata kama utafukuzwa, we sema tu utakuwa sawa. Because faith is the foundation. Faith is the foundation. Yet we know that a person is made right with God by faith in Jesus Christ, not by obeying the law. And we have believed in Christ Jesus so that we might be made right with God because of our faith. We will be made right. We will be made right with God because of our faith in Christ, not because we have obeyed the law. No. For no one will ever be made right with God by obeying the law. No one. But by faith, you'll be made right. Am I talking to somebody? You will be made right. Verse 17, the Bible says what? Tuone nasema nini? But suppose we seek to be made right with God through faith in Christ, and then we are found guilty because we have abandoned the law. Will that mean Christ has led us into sin? No. Absolutely not. So if we seek to be made right, we'll be made right. But we cannot seek to be made right and then we don't have faith. Am I talking to somebody? So faith is the foundation of salvation. As long as you need to be saved, faith, it is very crucial. Last scripture, the Bible says, second chapter 2, Ephesians chapter 2:8. The Bible says, for by grace you have been saved through faith. For by what? God saved you by grace when you believe, and you can take credit for this. It is a gift from God. Simama kwa miguu yako. 1 Timothy chapter 6 verse 11. Simama kwa miguu yako. Shalabarayada. Mazuza Gadoska chapter 2 verse 11. The Bible says, woman should lean quietly and submissively. Twende verse 12. Quietly and submissively. I do not let women teach men or have authority over them. Let them listen quietly. Toa maharagwe kwanza, usugue meno ndio uongee. Sawa? They should always listen quietly. 20 verse 13. For God made Adam first, and afterward he made Eve. All of those things require faith. Inua mikono yako juu.
Kabla tujaomba, kimbiza sadaka yako hapa. Wale watu wanatazama online, enda kwa hapo hiyo namba ya 59170. It's a giving time. 07 59 170 306. Enda kwa hiyo namba ama uende kwa hiyo paybill 400 200 count 110 1138. Wale wanatazama online, wale wanatazama.